Wakati ambao tunaendelea kuungoja ama kuusubiri mwendelezo safi kabisa wa kazi safi ya kuitwa Mtoto Yatima, kuna jambo ambalo nataka nikusanue hapa leo. Lakini pia kabla sijaendelea, nikukaribishe tu kuendelea kufuatilia Bongo Jambo Online, lakini pia bofya sasa neno subscribe, neno lililo pembeni hapo chini ya video hii hapa hivi, ili ujihakikishia kwamba haupitwi na kila exclusive pamoja na update mbalimbali za movie pamoja na tamthilia mbalimbali zinazo trend mjini YouTube. Sasa kuna jambo ambalo limekaa kimakosa hapa ambalo halijaonekana kama ni kosa, lakini baadaye watakuja kulijutia sana. Jambo lenyewe ni lipi? Ni la kumtibia shangazi yake na Kasuku. As we know ni kwamba shangazi yake na Kasuku kaugua ukichaa, na ukichaa huu ni malipizi ya matendo yake mabaya yote ambayo amewahi kuwafanyia watu wake wa karibu, kisa na maana tu anahitaji urithi wa mali. Sasa kwa sasa hivi bwana, tayari hizi mali ziko mikononi mwa Kasuku na aliyefanikisha mpango huu ni Dr. Kam. Sasa mbaya zaidi, mbali na kufanikisha hilo, Dr. Kam huyo huyo ndiye ameitwa kwa ajili ya kumtibia shangazi yake na Kasuku, na alivyokuja ameonyesha dalili ya kwamba shangazi yake na Kasuku atapona, hivyo familia iondoe wasiwasi na mashaka yoyote juu ya hali ya afya yake. Sasa hili ndo kosa lenyewe, kwa sababu pindi tu shangazi yake na Kasuku atakavyopona, basi moja kwa moja atakuwa mwiba mchungu mara mbili ama mara tatu zaidi ya vile ambavyo alikuwa hapo mwanzo. Sasa unadhani ni sahihi kweli kwa Dr. Kam kuweza kumponya shangazi yake na Kasuku, ama ni vile tu ameamua kuzingua? Lakini pia wewe maoni yako ni yapi? Atibiwe ama abaki katika hali yake ya ukichaa mpaka akome? Dondosha maoni yako katika comment section, alafu tutapita nayo katika next video.